Mema na mazuri yote, maisha ya adha, maisha ya mateso, maisha ya miguno ya kila aina, maisha ya maswali ya kila aina, maisha yoyote ya mahali pa juu, maisha ya kufukuzwa mahali ambapo Muumba uliponikusudia wewe mwenyewe, maisha yoyote ya kuvuliwa mavazi, yani maisha ya aibu ambayo niliyaishi majira hiyo kwenye kituo cha mwana, nainua toba ya yale ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki, maisha ya mila, maisha ya desturi ya kila aina, maisha ya yale yote mabaya ambayo niliyaishi kwenye hicho kituo cha mwana. Leo hii nainua toba ya yale ya moyo, toba ya utakaso, toba ya haki kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, maagano, mapatano na viapo vyote ambavyo viliwahi kusimamisha ili nisitoke level hiyo, hatua hiyo. Leo kwa toba ya yale moyo, kwa toba ya utakaso, kwa toba ya haki, natoka kabisa. Na wewe mwenyewe Muumba unanitoa level hiyo kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, magereza yake yote, kamba zake zote, pingu zake zote, minyororo yake yote, maagano yake yote, sadaka zake zote, madhabahu zake zote, viapo yake yote leo imefutika kabisa ndani ya maisha yangu kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Na kushukuru wewe chanzo cha mema na mazuri. Nipo tayari kuhamishwa, kutolewa na wewe mwenyewe Muumba sasa hivi kwa mamlaka ya damu safi nyeupe, damu mbalimbali ambazo ziliwahi kunisimamisha nikakaa nikaishi hapo, ufahamu na elimu mbalimbali za mwana, masalia yote ya mwana ndani yangu, umbile lake, mwonekano wake ndani yangu na maisha yangu yote ndani yangu tayari nimeakana, nimeyakataa kabisa kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Na kushukuru chanzo cha mema na mazuri. Nipo tayari kuhamishwa na wewe mwenyewe kwa mamlaka ya damu safi nyeupe. Imekuwa, imekuwa.
Imekuwa. Barikiwe. Heri. Tunalifunga hilo lango halafu tunahama. Tukisha hama ndio inasimama sasa, achieni na nyie mtaachiliwa. Yaani tunaanza kulipwa mema sasa. Kwa kuwa sisi ni heri waliokombolewa. Unaielewa hiyo? Haya, shukuru mimi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Hili lango la mwana ambalo ni lango la jaa, lango la anguko, lango la reverse, lango la demotion, lango la mateso na kuzaa upepo, lango la kutofikia kusudi, lango ambalo ni uduni, ni hasara, ni giza, ni ukiwa na utupu, lango ambalo ni upofu wa kutoona fursa, lango la hasara, la majira mbaya, unyonge na utumwa, lango la mahangaiko, umaskini, ufukara, uchawi, viapo na maagano, leo rasmi inafungwa kwa damu safi na nyeupe, tukiwa mbele ya uhalisia na uumbaji wote, tukiwa mbele ya watu wote, weupe, weusi na wekundu. Leo rasmi limbuko la maisha ya mwana, kiapo cha mwana, taifa mwana, madhabahu ya mwana, elimu ya mwana, kitabu cha mwana, imani, tumaini kwa mwana, uzao wa mwana, mipango ya mwana, mifumo ya mwana, tawala wa mwana, mbegu ya mwana, msingi wa mwana, kiini cha mwana, tawi na shina la mwana, funguo wa mwana na utumishi wake wote leo rasmi vimefungwa kwa damu safi na nyeupe, chapa ya mwana, muhuri wa mwana, saini na uso wa mwana na utendaji wake leo vimefutwa na hama. Kuanzia sasa hivi mimi na uzao wangu wote, familia yote, maisha yangu yote na kila kinachoitwa kwa jina langu, nimehamia leo kwa Baba kwa damu safi na nyeupe. Lango la mwana siko tena huko, kwa damu safi. Sasa.
Sasa tunapokea. Achilieni nanyi mtaachiliwe. Ukitoa na wewe unapokea. Sawa? Ukibariki na wewe unabarikiwa. Ukiinua wengine na wewe unainuliwa. Ukija ibadani unakutana na chanzo halisi mwenyewe. Maana wewe ni heri waliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Ukimsamehe mwingine na wewe unasamehewa. Sawa? Ukiona mazuri kwa mwingine na wewe wataona mazuri. Achilieni na nyie mtaachiliwa. Karibu.
Heri achilieni nanyi mtaachiliwa. Lango lile la mwana hatunalo tena. Heri! Sijasikia mashangilio, mashangilio. Heri mliokombolewa na chanzo halisi. Niyaone mashangilio ya Morogoro hapa. Ama hakika ukiwapo na waliokombolewa, njia inakuwa ni nyeupe. Heri! Ni wakaribishe moja kwa moja kupitia matangazo haya ya moja kwa moja kupitia Star TV na Chanzo Halisi TV katika ibada hii maalum ya heri waliokombolewa na chanzo halisi. Na hilo ndiyo somo la leo uweze kulipata moja kwa moja. Amkini ama hakika utakombolewa kama wewe ni mwana jamii ndiyo kwanza unaungana nasi kupitia matangazo haya. Heri! Leo hapa hatutotoka bure bure, kwa sababu ya waliokombolewa wapo humu. Heri! Na sasa ni kuunganishe moja kwa moja, ewe mwana jamii kutokea kanisa hili halisi la Muumba mwenyewe, uweze kupokea dose ya leo. Na leo dose inasema heri waliokombolewa na chanzo halisi. Ni wakina nani? Unaweza ukajiuliza, hata wewe ni miongoni mwa waliokombolewa na chanzo halisi. Karibu ibadani.
Heri. Kuna wimbo nasikia unaimba huku kwangu, mnaruhusu ni wimbe? Sasa mimi
Piga makofi kwa chanzo halisi. Ehe. Twende wote namna hii. Makofi. Oh, sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme.
Nataka kwanza kila mmoja afurahie kwamba sasa hivi kwa kuwa tumefika kwenye kituo cha heri waliokombolewa na chanzo halisi, tunapokea malipo mema. Tunapokea nini? Malipo mema. Maana kabla ya kukombolewa tulipokea malipo mabaya. Ulikuwa unafanya mema unalipwa mabaya, ila sasa leo imebadilika. Heri kila utakayembariki na wewe utapokea baraka. Ukipenda wengine na wewe utapendwa. Ukihudumia wengine na wewe utahudumiwa. Hutahudumiwa na huyo huyo uliyemhudumia. Muumba atainua wengine wengi wakuhudumie wewe kwa kiwango cha kusukasuka. Maana sasa hivi yuko ndani ya wote waliokubali kusamehewa bure. Naomba kila mmoja sasa ashukuru kupokea baraka hiyo. Shukuru tafadhali. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe mno, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe kwa ajili ya upendo wako na wema wako, hakuna kama wewe. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua. Wema wako wa ajabu unastahili kuabudiwa. Tunakupigia makofi, tunakushangilia kwa damu safi. Sasa kuna ambaye kule mjini anauliza, kwani hiyo imeandikwa wapi? Tusomee Yeremia 50:19, watakuta inasema hivyo hivyo kwamba leo tumerejeshwa wapi? Malishoni. Mwambie jirani, leo nimerejeshwa malishoni. Mwambie jirani, leo nimerejeshwa malishoni leo.
Nami nitamleta kanisa tena malishoni kwake, naye analisha juu ya Karmeli na Bashani, na moyo wake utashiba juu ya milima Efraimu na Gileadi. Katika lango hili wakati huu, asema chanzo halisi, uovu wa kanisa utatafutwa, wala uovu hapana.
Sawa.
Dhambi za kanisa zitatafutwa, wala hazitaonekana. Nitawasamehe wale niwachao kuwa walio hai.
Heri wale wenye kamusi ya Kiswahili, nendeni mtafute hiyo kamusi. Utafuta neno ukombozi. Wameandika hivi: kukombolewa, unatengwa na mateso ya shetani. Alafu hiyo tu ni dictionary ya Kiswahili. Alafu wameandika tena kukombolewa, unatengwa na dhambi za shetani. Wameandika hivyo hivyo. Kumbe wanajua. Kumbe hata wataalamu wa Kiswahili wanajua. Kwa hiyo leo sisi ni heri waliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Ndio maana umesikia kitabu kinasema hivi, watatafuta magonjwa humu ndani hawatayaona. Watatafuta uovu na uasi, watafanyaje? Hawatauona. Watatafuta umaskini hawatauona. Hujasikia pale? Watatafuta madhaifu hawatayaona. Unaweza ukashukuru tena. Shukuru tena. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, na kutukuza mno na kubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Unastahili kuabudiwa na kutukuzwa. Wema wako wa ajabu kabisa. Uhimidiwe, usujudiwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea. Tumepokea baraka hii ya ajabu kwa damu safi nyeupe. Ninakushukuru kwa kuwa sasa ninapoachilia wengine na mimi naachiliwa. Kanisa linapoachilia wengine nalo linaachiliwa. Uzao halisi wanapoachilia wengine na wao wanaachiliwa. Ninakupigia makofi na kushangilia kwa ajili hapo ulipotufikisha Yesu. Heri! Heri! Nimefurahia mno hiki kituo kwa sababu kimetutoa kwenye mateso ya mwana.
Ilikuwa ni kitu kibaya sana, unawabariki wengine, wewe unalaaniwa. Ila kuanzia sasa hivi ukibariki wengine unabarikiwa. Ilikuwa ni kitu kibaya sana, unaokoa wengine, wewe unaangamia. Sasa unakomboa wengine, wanakombolewa na wewe uko vile vile safi kabisa. Naomba waimbaji watupe nyimbo mbili mfululizo, alafu nitakuletea rasmi kituo cha heri waliokombolewa na Chanzo Halisi. Karibuni.
Oh, ni gharama kubwa umeilipa kwa ajili yangu kunifikisha hapa ulipo. Unanipenda mimi kuliko wote. Oh,
Ni gharama kubwa
ni gharama kubwa mno
umeilipa kwa ajili yangu kunifikisha hapa ulipo.
umeilipa. Unanipenda mimi,
Unanipenda mimi kuliko wote.
oh,
Ni gharama kubwa
ni gharama kubwa mno umeilipa.
umeilipa kwa ajili yangu kunifikisha hapa ulipo.
Unanipenda mimi
Unanipenda mimi kuliko wote.
kwa mahali ulikonitoa hadi hapa umenifikisha. Kama sio wewe nisingefika hapa. Nina mengi ya kukushukuru, nina mengi ya kukusifu kwa gharama kubwa uliolipa kwa ajili yangu. Umeacha mahali pako, umekuja juu ya nchi ili unipate mimi. Umekutana na mengi mno katika kunikomboa, ninakushukuru. Chanzo halisi imekulazimu kusamehe bure ili unipate mimi. Umeanua mabaya yote uniponye, umenivumilia mimi, umenichukulia mimi. Ninakushukuru kwa upendo uliopitiliza. Ninayo sababu mimi ya kukushukuru Baba kwa mahali ambapo umenifikisha. Ninayo sababu
Ninayo sababu mimi ya kukushukuru Baba kwa mahali ambapo umenifikisha.
kwako wewe uliyeniumba. Ninakushukuru kwa ukombozi huu. Ninayo sababu
Ninayo sababu
kwako wewe muumba wa kila kitu, maana umenikomboa kwa ukombozi sio kwa kawaida.
ya kukushukuru Baba kwa mahali ambapo umeniweka.
Ninayo Boa kwenye dunia na ulimwengu, korongo la giza sipo tena huko, umenivusha. Bwawa na msitu, mto usiovukika, komeo la ufunuo umenivusha. Unanipenda mimi kuliko wote.
Utendaji wa roho sipo tena, utendaji wa nafsi sipo tena, nipo mahali pako, moyo halisi, nimezaliwa kanisa lako, oh, kwa uhalisi unanipenda mimi kuliko wote.
Ulisubiri nizaliwe majira hii ili niyaone haya, kwa kuangalia kusudi uliloweka ndani yangu, unanipenda mimi kuliko wote.
Na kushukuru chanzo halisi na kuabudu. Mimi na kushukuru chanzo cha mema na mazuri na kuabudu chanzo halisi na kushukuru na kuabudu na kuabudu na kuabudu Muumba wangu na kushukuru na kuabudu na kuabudu chanzo halisi kwa mkono wako chanzo halisi umenikomboa mimi. Oh, mimi ni nyumba ya moyo halisi, yale yaliyotabiriwa mimi nimeyaona. Waliotuma walitamani, ila mimi ninaishi majira yako. Kuabudu.
Unanipenda mimi kuliko wote. Unanipenda mimi kuliko wote. Unanipenda mimi kuliko wote. Unanipenda mimi kuliko wote. Chanzo halisi wewe.
Unanipenda mimi kuliko wote.
Unanipenda mimi.
Unanipenda mimi kuliko wote.
Kwa ujio wako.
Utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi. Tumepata utimilifu wa majira moja ya chanzo halisi juu ya nchi.
Na wewe,
Na wewe, na wewe, umilele na wewe.
umilele na wewe,
Na wewe, na wewe, umilele na wewe.
umilele na wewe, hey!
Na wewe, na wewe, umilele na wewe.
Aye, umilele na wewe,
Na wewe, na wewe, umilele na wewe.
oh, umilele na wewe.
Na wewe, na wewe, umilele na wewe.
Twende, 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 twende.
Shangwe na vigelegele kwa chanzo halisi. Sikuzaliwa ili nife, nimezaliwa ili niishi, niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa wengine. Sikuzaliwa ili nife, nimezaliwa ili niishi, niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa wengine. Tume wote, sikuzaliwa
Sikuzaliwa ili nife, nimezaliwa ili niishi, niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa wengine.
sikuzaliwa nife, lelele,
Sikuzaliwa ili nife, nimezaliwa ili niishi, niwe baraka kwa wengine,
niwe baraka kwa wengine.
niwe baraka kwa wengine.
Jirani yako mwambie, heri, heri, heri uliyekombolewa na chanzo halisi. Heri, heri, heri uliyebarikiwa oh, na chanzo halisi. Oh, heri, oh, heri, heri uliyeinuliwa na chanzo halisi. Ale heri, oh, heri, heri uliyebarikiwa oh, na chanzo halisi. Oh, heri, oh, heri, heri uliyekombolewa na chanzo halisi.
Hey, twende, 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 twende. Washa. Kamata baraka. Shikilia baraka. Kumbatia baraka. Kamata baraka.
Baraka baraka baraka. Ale baraka baraka baraka. Baraka baraka baraka. Shangwe na vigelegele kwa chanzo cha mema na mazuri.
Heri. Tunazidi kwenda mbele, tunazidi kwenda mbele. Naomba kila mmoja ashukuru, nikuletee ujumbe wa heri waliokombolewa na chanzo halisi. Shukuru sasa, chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza, ninakubariki na kuinua kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Ninakupenda mno kwa kuwa ni wewe unatufundisha na kutuhekimisha kwa ajili ya kituo hiki, kwa utukufu wako mwenyewe, kwa damu safi na nyeupe imekuwa. Chanzo halisi na kutukuza na kubariki kwa kuwa ni wewe unatufundisha. Ubarikiwe kwa damu safi yako imekuwa. Naomba uketi. Heri, kituo kinaitwa Heri Waliokombolewa na Chanzo Halisi. Leo rasmi tumefika hapo, tunaitwa Heri Waliokombolewa na Chanzo Halisi. Ninayo furaha kubwa kupata kibali cha kusimama mbele yako tukiwa na kituo kizuri kabisa Cha heri waliokombolewa na chanzo halisi. Na hata kitabu katika Daniel 12:12 kinasema heri angojeaye. Tumengojea, tumekuwa heri. Sasa kwa muda mrefu sana ukitembea barabarani, ukitembea sehemu mbalimbali, ukienda Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika na mikoa mbalimbali, utakutana na watu wanasema nimeokoka. Ila sasa hivi tunakutana na watu wanasema nimekombolewa. Tofauti yake nini? Tofauti ya kusema nimeokoka na kusema nimekombolewa, tofauti ni nini? Heri. Hata mimi kwa mara ya kwanza nimesoma leo kwenye dictionary ya Kiswahili au kamusi, nikakuta wameandika hivi: kuokoka ni kupona adhabu za Mwenyezi Mungu. Wameandika hivyo. Halafu kukombolewa ni kutengwa na dhambi na mateso ya shetani. Wameandika hivyo. Wameandika hivyo hivyo. Hiyo nakuruhusu na wewe kasome kwenye hiyo kamusi. Nimesoma toleo la tatu. Heri. Sasa naomba sasa utafakari pamoja na mimi katika mambo kama matano nitakayosema na wewe yanayoonyesha huko tulikotoka. Sawa? Tulipokuwa tunasema, na mimi nilisema nimeokoka labda kuliko nyewe wote hapa. Ila sasa hivi nasemaje? Nimekombolewa. Tofauti yake ni nini? Nitaongelea mambo.
You are beautiful, you shine. You can stand the test of time. Tanzania, Tanzania nchi nzuri. Ni hadi pale nilipoona sura yako nzuri. Tanzania, sweet Tanzania. Taifa la Tanzania, taifa la Tanzania. Tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele, songa mbele, tusonge mbele.
Kwa hiyo hiyo ni sababu ya pili iliyosababisha wafanyaje? Wadhihaki. Sababu ya tatu, ukiwa kwenye level hiyo ya wokovu ulikuwa unaondolewa mahali pako. Waliotumwa wote waliondolewa mahali pao. Sasa haya mambo makubwa matatu yalisababisha wamdhihaki yeyote anayesema nimeokoka. La kwanza nimesema ulionekana kuzaa nini? Upepo. Narudia, wewe ambaye huamini kasome Isaya 26:16, 18, utakuta imeandikwa hivyo hivyo. Na wewe pia ambaye huamini kasome habari za waliotumwa wote. Wote hawakulifikia nini? Kusudi. Na pia wewe ambaye huamini kasome wote walijikuta wameondolewa mahali pao.
Hiyo ndio iliyosababisha hata kama ulikuwa mzuri namna gani, watu wa kawaida kabisa wafanyeje? Wakudhihaki. Hatudhihakiwi tena. Hiyo furahi Bwana, hiyo furahi, hatudhihakiwi tena. Maana mkombozi wetu aliyekuwepo kabla ya chochote, yeye hadhihakiwi. Na shida nyingine kubwa kabisa iliyokuwa inasababisha wamdhihaki Mwokozi ni kwa kuwa alikuwa na kuokoa, halafu yeye anafanyaje? Anaangamia. Na kinachosababisha muumba wetu, chanzo halisi, ambaye ndio mkombozi wetu, asidhihakiwe, anatukomboa halafu haangamii. Unaanza kunielewa kwa nini haangamii? Haangamii kwa sababu alikuwepo kabla ya hao wanaoangamiza wengine. Vyote tunavyoviona na tusivyoviona, Warumi 11:36 nasema vilitoka kwake na vimerejea kwake. Ndio maana kitukomboa tupo, na kwa sauti yake yeye haangamii. Sasa kuna mambo kadhaa nimekuambia matano, nataka niseme na wewe kwa kina. Heri ambayo yamesababisha leo hii ibada inayoitwa heri waliokombolewa na chanzo halisi. Maana hatutaki itokee kama majira saba. Jambo la kwanza kabisa ambalo lilisababisha tuzae upepo, na sasa hatutazaa tena upepo kwa kuwa ni heri waliokombolewa, ni hili hapa. Wakati wa majira saba, kilichosababisha anayeokolewa na anayeokoa wote waangamie. Sikiliza jambo hili, kila mwenye haki alikuwa mlaaniwa. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Kila mwenye haki, lugha nyingine alikuwa anaitwaje? Mlaaniwa. Na mwangalia mtekeza sauti wa Morogoro, ameshawahi kuwa mchungaji kwa muda mrefu, anashangaa, ina maana kipindi kile nilikuwa mlaaniwa? Anajiuliza tu. Heri, nisikilize, nitafafanua hapo. Naomba mnisikilize kwanza ndio muandike kwamba ilikuwaje na Bwana sifiwe yangu niitwe mlaaniwa. Nisikilize makini ujue kwa nini leo ibada inaitwa heri waliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Juzi kabla ya jana tulikuwa na ibada hapa ambayo Muumba kwa sauti yake aliapa kwamba kanisa halikosei tena. Kwa nini? Kwa nini sauti yake ilikuja kwa namna hiyo? Ni kwa sababu hakuna yeyote ambaye anaitwa mwenye haki aliyewahi kutekeleza sauti aliyepewa. Naomba unisikilize vizuri hapo ndio uandike kama unaandika. Narudia, soma kitabu kuanzia sentensi ya kwanza mpaka sentensi inayoishia. Hakuna mwenye haki, hakuna aliyetumwa ambaye alipewa sauti na Muumba akafanyaje? Akaitekeleza kama ilivyokuja. Hiyo ilisababisha kila mwenye haki aitwe nani? Mlaaniwa. Ilisababisha waovu wamtenge sana mwenye haki, kwa kuwa wanasema wewe ni nani? Mlaaniwa. Maana mwovu yeye alishakuwa mwovu. Kama ni kuhukumiwa, alishahukumiwa. Hana la kupoteza. Aliyekuwa na la kupoteza ni nani? Ni mwenye haki. Mnisikilize vizuri. Wa kwanza kabisa ambaye hakufanikiwa kutekeleza sauti nani? Moyo wa mwanzo. Kile kitendo cha kutotekeleza sauti aliyoambiwa kusimamia nini? Shimoni mara moja. Akapelekwa wapi? Shimoni. Akawa kafiri. Kafiri manake mlaaniwa, ambaye hakutekeleza sauti ya muumba wake. Mnanisikiliza vizuri? Ulikuwa ukiambiwa kafiri unalalamika au unang'aka, lakini ilikuwa ni kweli, kwa kuwa kuanzia wa kwanza hakufanyaje? Mbona mnaogopa kusema kuanzia wa kwanza hakufanyaje? Akaitwa nani? Mlaaniwa. Choo cha stendi, wanajisaidia bila kulipa. Ndivyo mwenye haki alivyokuwa anaonekana. Sasa kwa sababu hiyo, heri kila anachofanya ilionekana anazaa nini? Upepo. Hicho ndicho kilichosababisha ishara ya kwanza, ishara ya pili, ishara ya tatu, wamiliki uumbaji. Na mwenye haki hakufanya chochote. Hicho ndicho kilichosababisha Ibilisi amtambie Yesu katika Luka ngapi? 4:5 mpaka 9, bila aibu. Kila mwenye haki aliitwa nani? Mnaogopa? Ilikuwa hivyo. Heri. Kwa hiyo basi adui alikuwa anakukosesha, kisha huyo huyo anafanyaje? Anakuhukumu kwa kosa lililokukosesha. Majira zote ilikuwa hivyo, anakutibua halafu natibuka, unaongea ovyo basi. Halafu anasema lione hilo. Mnanisikiliza vizuri? Hicho ndicho kimesababisha leo tuseme heri waliokombolewa na chanzo halisi, maana sisi sio walaaniwa, ni wabarikiwa. Nirudie. Nirudie. Huko nyuma tuliitwa walaaniwa, ila leo kwa kuwa ni heri aliyekombolewa na chanzo halisi ni nani? Ni wabarikiwa. Isaya 61:9 iliandika hivi, majira ya leo ikifika, wote wanaotuona barabarani watasema hakika hawa ni ule uzao uliobarikiwa. Ufunuo 22:3 mpaka 4 iliandika majira hiyo ikifika, yani leo hakutakuwepo na nini? Na laana tena ya kutotekeleza nini? Sauti. Shida ilikuwa hapo. Wa kwanza kutoka kwa Muumba alishindwa kutekeleza nini? Sauti. Waliokuwa mle wote wakaitwa walaaniwa. Shida ilikuwa hapo. Kuna aliyeelewa leo? Ndiyo maana hawakuweza kuvuka mto usiovukika, hawakuweza kuvuka pote walipokwamia waliotumwa, wala hawakuweza kuvuka korongo la giza, wala hawakuwahi kuvuka mbingu ya nini? Ya mauti. Jamani, sawa? Mwovu alichokuwa anatafuta ndani yetu Ni ile dhamana ya wewe kuwa mwana. Maana kila aliyekutwa ndani ya moyo wa mwanzo alikuwa na dhamana ya nini? Ya uwana. Sasa juzi tumemrejeshea Muumba ile dhamana iko mikononi mwake. Kwa hiyo wewe unaonekana kwa sura ya nani? Unaonekana kwa sura ya nani? Kwa hiyo wewe ni nani? Mbarikiwa. Sema mimi ni mbarikiwa, sio mlaaniwa. Sema mimi ni mbarikiwa, sio mlaaniwa. Hapo ndipo tumechomokea hapo. Hapo ndipo tumechomoka hapo. Sisi sio walaaniwa, bali wabarikiwa. Utaweza kumwambia mwingine sababu ya kusema leo heri waliokombolewa? Maana kama sio yeye kutukomboa, hakuna aliyewahi kutoka kwenye hilo shimo la kuitwa mlaaniwa. Hamna. Hamna. Ametutoa yeye kwa hiari yake. Kwa hiari yake, kwa hiari yake, kwa hiari yake, kwa hiari yake. Kwa hiari yake tumepona. Tumekombolewa kwa nini? Kwa hiari yake. Simama hapo hapo, tutauimba sasa hivi. Ngoja nikoleze kidogo. Ngoja nikoleze jiko kidogo, tutauimba hapo. Heri. Jambo la pili ambalo leo linasababisha tuitwe heri waliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Mwenye haki alikuwa mtumwa, kitu kisichofaa, najis, majivu. Na ukafiri wa mwenye haki ulikuwa hapo. Leo natamka hivyo kwa kuwa tumetoka. Hata mimi ukiniambia kafiri nilikuwa nang'aka. Lakini kweli ilikuwa pale pale kwamba kila mwenye haki alikuwa nani? Kafiri. Ila leo tumechomoka mchana kweupe, jua linawaka hivi. Ukafiri wenyewe umeuelewa? Kutofanyaje? Kutotendea kazi nini? Sauti. Kuanzia wa kwanza. Kwa hiyo la pili nimesema kila mwenye haki alikuwa mtumwa, kitu kisichofaa, najis na nini? Na majivu. Wote tunaelewa kuwa aliyekuwa anatawala baada ya moyo wa mwanzo kukosea alikuwa ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Mnisikilize vizuri leo ili uweze kumwambia ndugu yako yeyote ambaye haelewi. Na naenda polepole ila anayenisikiliza pia huko kwenye runinga yake afanyeje? Aelewe. Na najua leo watanielewa kuliko malango yote. Hata Kariakoo leo watanielewa. Baada ya moyo wa mwanzo kukosea, aliyekuwa anatawala ni nani? Ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Utawala huo wa ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu, kutawala jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, wadudu, wanyama, ndege, miti na watu wote, ulisababisha mwenye haki asiwe na raha wala furaha. Mwenye haki alijikuta hana nini? Hana raha wala furaha, akawa ni vilio tu, ni kuomboleza tu, ni shida tu. Hata kama umesoma, hata kama una cheo, yani hata kama una nafasi ya aina gani, ilikuwa lazima wakulize. Tena unalizwa na mdogo sana. Madamu yeye anajua hii, atakuliza tu. Anajua nini? Basi atakuliza tu. Heri. Dr. Welewa yuko hapa leo, ameshawahi kunipa habari njema mara nyingi.
Kwamba yeye kilichokuwa kinamuudhi ni wewe kuitwa profesa, halafu unapotaka kupewa nafasi pale chuoni, heri ukija asubuhi na gari unakuta pale unapopaki kuna nazi zimevunjwa, na wewe unalazimika kwenda kutafuta porini mwenye makuti akuvunjie na wewe chungu na uprofesa wako, kwa sababu wewe mwenye haki ni nani hapo? Asimtumwa tu, uko chini ya ishara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Yaani wewe mwenyewe na elimu yako bila kwenda kwa Kalimanzira ilikuwa inaonekana haikusaidii. Ndio maana kweli leo tumemshinda Kalimanzira. Ni heri waliokombolewa na chanzo halisi. Sijui mnanielewa nachoongea hapo. Usione tunaimba tunacheza kama watoto wadogo, tunaelewa kwa nini tunacheza na kuimba. Ni kwa kuwa sio watumwa tena. Heri, hatulii tena, hatuombolezi tena, haturogeki tena, hatufanyiwi hivi tena, hatufanyiwi hivyo tena. Ndio maana unaona tunacheza kama vitoto vidogo vilivyofurahia kama ndama aliyeshiba maziwa. Unajua ilikuwa ni mbaya sana. Anayekuokoa na wewe unayeokolewa wote mlikuwa mnaangamia. Hicho kitu kilikuwa kibaya. Unaona mchungaji wako ameanza vizuri, anaishia kuoa mke wa pili, na wewe unaamua kuondoka. Hapa mkiondoka sio kwa kuwa nimeoa mke wa pili, mmeamua kuondoka wenyewe. Hamuondoke? Afadhali. Nilikuwa nataka nisikie mnasemaje. Maana sasa hivi ni nini? Heri waliokombolewa na nani? Na chanzo. Kwa hiyo hatulogeki. Heri. Naona aliyekuwa anakuloga akiwa anakimbia sasa hivi mwenyewe. Anakimbia, anakimbia. Heri. Sawa. Aliyekuwa anakutesa kwa uchawi anafanyaje? Anakimbia. Maana sasa hivi sisi si watumwa tena. Sawa. Sijakufurahisha, ndivyo ilivyo. Nasema sijakufurahisha, ndivyo ilivyo. Heri ule utumwa ambao dunia ilikuwa imetufanyia hakuna tena. Hiyo ndio furaha yangu inayosababisha nifurahie kuitwa heri tuliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Maana yuko juu ya uchawi na ushirikina na wanga na ulozi. Jambo la tatu ambalo linasababisha leo tufurahie kuitwa heri uliokombolewa. Huko nyuma tunakotoka majira ngapi? 7. Kila mwenye haki alikuwa anaitwa mwanaharamu. Umesikia nilichosema? Kila mwenye haki aliitwaje? Mwanaharamu. Hata kama baba na mama wameoana wakati wa madhabahuni vizuri kabisa, lakini madam Adam Alizaa watoto akiwa nje ya nini? Ya bustani. Basi katika Mwanzo 4:1 tunasoma hivyo mpaka 15. Wakati Adam anaanza kuzaa watoto alikuwa ameshafukuzwa. Alikuwa ameshafukuzwa. Sasa ukitaka kujua ninachokwambia ni kweli, angalia Yesu anachowaambia Wayahudi katika Mathayo 12:33 mpaka 35. Nisomee wasikie. Mathayo 12:33 35, wasomee wasikie.
Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au fanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya. Kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Heri. Huyu ni Yesu anawaambia Wayahudi wakati wa kizazi cha tatu kwamba wao ni nani?
Uzao wa nyoka.
Uzao wa nyoka, wakati wanajijua kabisa ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa ukisoma hapo chini kidogo, walikasirika sana yeye kuwaita nani? Uzao wa nyoka, wakati wanajua kabisa baba yao ni nani? Ni Ibrahimu. Na wanajua Ibrahimu na Sara walioana vizuri kabisa, na Isaka ambaye ni mtoto wake na Ibrahimu wanajua alizaliwa kwa ahadi ya nani? Ya Muumba mwenyewe. Lakini Yesu anawaita uzao wa nyoka. Sasa wao hawakujua kwamba bado ni tawi la nani? La Adamu, aliyezaa akiwa wapi? Nje ya Kwa hiyo kila mwenye haki alijikuta ni nani? Mwana haramu. Sasa wewe wa sasa hivi uko wapi? Wewe wa sasa hivi anisomee Wagalatia 3:29 kama ilivyoandikwa. Wewe wa sasa hivi, Wagalatia ngapi? 3:29. Soma wasikie.
Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Asante. Kwa hiyo na wewe ulikuwa miongoni mwa uzao wa nani? Watoto wake? Yesu alisema watoto wake. Kwa hiyo hata wewe kama chanzo halisi asingekuja kukukomboa, ulikuwa nani? Mbona mnajihurumia? Ila leo ni heri waliokombolewa na chanzo halisi. Kuna aliyeelewa kituo cha leo? Maana Ibrahimu alipewa kuwa nani? Baba wa mataifa. Lakini alikuja kutokea baada ya nani? Ya Adam, ambaye alizalia watoto wapi? Nje ya bustani, nje ya mahali palipo kusudiwa. Watoto wake wakawa nani? Uzao wa nyoka. Kwa nini? Kwa sababu Hawa alitoka bustanini akaenda kuongea na nini? Na nyoka. Uhai wake ukahamia kwa nyoka, mauti ya nyoka ikahamia kwake. Akachuma matunda kwa ule mti akampelekea kichwa wake. Kichwa wake akageuka nani? Nyoka. Kwa hiyo nyoka kazaa na nyoka. Yaani Adam na nani? Na Hawa, wote wakageuka nyoka. Ndivyo ilivyokuwa mpaka leo. Kama nani? Kama chanzo halisi asingekuja. Amekuja sasa, ni heri waliokombolewa. Kwa hiyo mwambie jirani, mimi sio mwanaharamu tena bwana. Mwambie bwana, mwambie kwa ujasiri wote, mwambie wewe. Yes. Heri wewe uliyekombolewa na nani? Na chanzo halisi, sio mwanaharamu. Maana unaitwa nani? Heri. Kuna anayeelewa jamani? Kwa hiyo bila chanzo halisi kuja kutukomboa hapa tulikuwa hatutoki. Dunia ilikuwa imetukamatia hapo, ila leo tumefanyaje? Tumechomoka. Kuna aliyeelewa? Umeelewa kwa nini kila unachofanya dunia ilikuwa inafanyaje? Inakuhukumu. Kila mwenye haki anachofanya ilikuwa Inamhukumu kwa sababu ya hivi vifungo. Ambaye ametukomboa yuko juu ya vifungo hivi. Kwa hiyo nataka uelewe kwa nini tunacheza sana leo. Umeona wewe? Hatuchezi tu kama majuha. Tunaelewa kwa nini tunacheza. Tumekombolewa na nani? Na chanzo halisi. Ametutoa mahali ambapo hakuna mwingine angetutoa. Jambo la nne ambalo linasababisha kwa kweli tuseme heri waliokombolewa na chanzo halisi ni hili hapa. Kila mwenye haki alikuwa ni msingi wa jengo la mwovu. Kila mwenye haki alikuwa ni msingi wa jengo la mwovu. Yaani maana yake wewe ulikuwa kitoweo, mshikaki wa mwovu. Kwa maana nyingine, mwovu ili afanikiwe, sawa, ilikuwa lazima amdondoshe mwenye haki. Sasa mfumo huo hakuna tena. Kwa nini? Tumekombolewa na nani? Na chanzo halisi. Kwa hiyo salamu yetu inaitwa heri mliokombolewa na chanzo. Nguvu yake iko hapa. Jamani, naeleweka? Ndio maana wewe ukiwa mwenye haki, kazi yako ilikuwa haionekani. Naomba niwaulize, hivi kilichoko kwenye msingi wa hili jengo unaweza ukakiona? Kwa sababu kimefanyaje? Kimefukiwa. Kwa na wewe kila unachofanya kilikuwa kimefukiwa. Sasa hivi unayoyafanya yataonekana. Heri. Unajua hiyo ni pointi kubwa. Mimi ila kuna vitu vingi tumevifanya kwenye jamii, hamna anayeongea. Kwa nini? Wenye haki kazi zao nini? Ni msingi, haziwezi kuonekana. Narudia, sitafuti kusifiwa wala sitafuti umaarufu kwa chochote, lakini kweli isemwe, kweli isemwe. Kwa hiyo mimi nashukuru tumetoka hapo. Wewe sio mshikaki tena wa mwovu. Wewe sio msingi wa jengo la mwovu tena. Yaani mimi kilichokuwa kinaniudhi ni mtu kujisaidia pale anasema ni baba halisi. Hiyo mimi ilikuwa inaniudhi kweli. Yaani mtu ananuka, anasema anayenuka ni yule, na wote wanakubali, wanasema amina. Jamani. Wewe uone kama ilikuwa mbaya sana. Na alaaniwe anayemsifia mwenye haki, na watu wote wasema amina, halafu wanasema amina. Ilikuwa kitu kibaya. Sasa hivi ukifanya vema wote watasema umefanya vema. Ukitenda haki wote watasema ametenda haki. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Sasa hivi ndivyo ilivyo. Ukibariki na wewe unabarikiwa, ukiinua wengine na wewe unainuliwa. Tofauti na ilivyokuwa inaonekana, ukiinua wengine wewe unashushwa. Hapana. Ndio maana tunasema heri waliokombolewa na nani? Na chanzo halisi. Unajisikiaje? Kweli mimi nimefurahi, sijui wewe. Mimi nimefurahi. Heri kabisa. Manake sasa mimi nilikuwa ninajisikia vibaya, watu wananiogopa mjini kwa kuwa nasema kweli. Kwa nini uogope anayesema kweli? Unatakiwa uogope anayesema uongo. Ni sawa sio sawa? Nina marafiki wengi mjini walikuwa wananipenda, sasa hizi wananichukia kwa kuwa nasema nini? Kweli. Hiyo ni sawa hiyo? Nashukuru sasa hizi watanisalimia. Kwa sababu gani? Heri aliyekombolewa. Utimilifu Lango moja alichukua gari hapa, akasema nimemkumbuka yule rafiki yetu fulani. Akasema haya, utarudi utaniambia tu, nenda. Haya, nenda. Nikanyamaza. Akaendesha gari hodi hapa. Walipokuta ni mtoto wa baba, alisema hapana. Nikasema hebu niambie. Akasema la. Bwana, hata kulifungulia geti hawajalifungulia bwana. Lakini hao watoto wakizaliwa, aliyekuwa anakwenda kuwabeba na kuwahudumia kwa malango saba ni huyu mama huyu. Wale watoto wakasema, bwana, ngoja tuandike namba zako, halafu wazazi wakija tutawaambia umekuja, tusikie kama wataturuhusu kukufungulia mlango. Manake kuna mambo walisikia wanaongea. Kama walipiga hiyo simu mpaka kesho. Heri! Hivi hiyo ilikuwa ni sahihi kweli hiyo? Yaani unamchukia mtu kwa kuwa anasema kweli. Kwa kweli heri waliokombolewa na chanzo halisi. Heri! Maana sasa hivi nikienda kuwasalimia watanifungulia mlango. Kwa kuwa hata wao huo ukombozi wanauhitaji. Sawa? Hata wao huo ukombozi wanauhitaji kabisa. Ukininunulia Coca-Cola nitakwambia ni nani. Ila hapa sisemi. Jambo la tano, na natimizia hapo. Na saa hizi wananisikiliza. Kwenye TV wako wananiangalia hao hao. Heri, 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 heri. Jambo la tano, kila mwenye haki, haki yake ilikuwa haimsaidii. Umesikia? Kila mwenye haki, haki yake ilikuwa haimsaidii. Leo ndio itaanza kukusaidia leo haki yako. Na iliandikwa. Na ilifanyaje? Na iliandikwa katika Ezekiel 33:12. Wasome, wasikie.
Na wewe mwanadamu, waambie wana wa watu wako, haki yake mwenye haki haitamwokoa.
Basi. Umesikia? Haki yako wewe mwenye haki ilikuwa haiwezi kukuokoa. Hili jambo lilikuwa baya sana. Hili jambo lilikuwa baya. Ila sasa hivi haki amekuja kutukomboa. Nasema haki amekuja kutukomboa. Haki amekuja kutukomboa. Unajua ni kwa nini haki yako ilikuwa haiwezi kukusaidia? Ni pale nilipoanzia kwamba wewe ulionekana uliasi ni sauti. Jambo la kwanza. Na usiseme ni moyo wa mwanzo, wewe haumo. Usiseme hivyo. Usiseme ni kerubi, wewe haumo. Kila mwenye haki alichofanya na wewe ulifanya. Mlikuwa wote. Jamani, mlikuwa wote. Heri. Hujawahi kusoma mahali palipoandikwa kwamba Ibrahimu alipotoa fungu la 10 na Yakobo alikuwepo? Hujawahi kusoma kwenye kitabu cha Waebrania? Sio somo la leo. Katafute kwamba Ibrahimu wakati anatoa nini? Fungu la 10 kwa nani yule? Na Yakobo alikuwepo. Kwa hiyo na wewe wakati kerubi anadondoka, si mwenye haki wewe? Ulikuwepo. Na Adamu wakati anadondoka ulikuwepo. Ndio maana ulikuwa unahukumiwa kwa hukumu zile zile, ila leo wewe ni nani? Heri aliyekombolewa na chanzo. Kwa hiyo kwa sababu ya yale makosa yale, Waliofanya hawa ndugu zetu waliotangulia majira saba, hata sisi haki ya mwenye haki ilikuwa haimsaidi. Heri. Kwa hiyo mimi nashukuru mno leo. Hapa nitaanza kuona matrilionea na mabilionea hapa. Hapa, hapa, hapa. Ah, wewe una sura ya chanzo halisi wewe. Mashamba ni yako, viwanda ni vyako, migodi ni yako, fedha ni zako, dhahabu ni zako, madini ni yako. Ndio. Ndio maana tunasema nini? Heri. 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 Mnanielewa lakini? Heri. Unajua ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu. Nina ndugu mmoja anaitwa Habari Njema. Naishi naye pale nyumbani, sawa? Sasa alikuwa anaeneza habari njema pale ninapoishi. Mmoja akamwambia, wewe asikudanganya hapo wewe. Ulishawahi kuona mtumishi wa Mungu ana gari zuri? Asikudanganye huyo. Hiyo ni live, sio ndoto. Hiyo ni sawa jamani hiyo. Hiyo ni live, sio ndoto. Sasa nashukuru hakuna atakayeshangaa tena wewe ukiendesha gari zuri. Heri. Hakuna atakayeshangaa ukipata kiwanda. Hakuna atakayeshangaa ukiwa na libonge la shamba. Si sawa? Hakuna atakayeshangaa ukiwa na bonge la mgodi na ukiwa na meli ya uvuvi, hakuna atakayeshangaa. Mnapokea? Kituo cha nani? Cha heri waliokombolewa na chanzo halisi. Vinginevyo kama sio muumba mwenyewe kuja katukomboa, tulikuwa turuhusiwa kuwa na vitu vizuri. Nashukuru tumevipata sasa. Simama tushukuru tafadhali. Sasa mimi nimetambua.
Oh, sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme. Sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme. Sasa
Nimetambua ya kwamba
nimetambua.
bali mimi ni mfalme.
Oh, sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme. Sasa
Sasa mimi nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme.
oh, nimetolewa kwenye utumwa mgumu, nimetolewa kwenye utumwa wa mauti, nimetolewa kwenye utumwa wa laana. Mimi nimetambua mimi ni mfalme. Sasa
Nimetambua ya kwamba mimi si mtumwa, bali mimi ni mfalme.
nimetambua uzao wote, uzao wote, uzao wote, oh, hakuna mateso tena,
Hakuna mateso tena,
Shangilie. Na sasa tusherehekee. Oh, yeah. Tule. Ehe, piga makofi ya juu namna hii. Twende, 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 twende. Mwambie jirani yako, mimi sio mtumwa tena. Mwambie tena, mimi sio mtumwa tena. Imekuwa oh, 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 yeah. Hey, uzao wote, hey, uzao wote, uzao wote, hakuna mateso tena, hakuna madeni tena, hakuna utumwa tena, hakuna laana tena. Oh, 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 oh. Yeah.
Imekuwa
Vigelegele kwa chanzo halisi.
hawataki tutoke kwenye utumwa, wanapiga kelele, wameshindwa hao kwa damu. Heri. Sasa tunainua shukrani, halafu uje kutoa matunda uliyokusudia kutoa leo, ambayo yanasababisha ushukuru kwa kuwa umekuwa heri aliyekombolewa na Kristo. Shukuru tafadhali. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri. Ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe mno, ubarikiwe. Tunakupenda kwa ajili ya upendo wako na wema wako. Wewe uliyetufikisha hapa pa kuitwa heri waliokombolewa. Utukuzwe, ubarikiwe. Tunakupenda kwa kututoa mahali ambapo palikuwa pameshindikana. Tunakupigia makofi, nderemo na vifijo kwa ajili ya haya ambayo umetutendea kwa damu safi nyeupe. Imekuwa. Karibu tafadhali. Karibu tafadhali. Uelewa wimbo, imba ule wimbo uliotaka kuimba sasa. Sio ni wimbo gani ule? Eh? Na? Ah, maana mimi nimeshaenda masafa.
Ni shamba halisi, ni shamba halisi, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba halisi, ni shamba halisi, tunarithi kwa hiari yake, tunarithi kwa hiari yake. Ni shamba, shamba, sema ni shamba, sema ni shamba.
Solo. Solo, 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 solo. Solo. Twende. Hey! Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Cheza kwa Baba Alice, eh. Dansi ya Baba Alice, eh. Cheza kwa Baba Alice, eh. Dansi ya Baba Alice. Cheza kwa Baba Alice, eh. Dansi ya Baba Alice, eh. Ale cheza kwa Baba Alice, eh. Dansi ya Baba Alice, eh. Cheza kwa Baba Alice, eh. Dansi ya Baba Alice, eh. Leo, leo. Leo, leo. Leo tumeshinda. Leo tumevuka. Leo tumeshinda. Na solo, twende. Twende, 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 twende. Wush.
Imekuwa. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Heri. Sasa naomba mketi na dakika 15 kabla hatujainua juu. Heri waliokuombolewa na chanzo halisi ionekane kila mahali. Naomba niwape nafasi wanne, tekeza sauti na tekeza sauti mwingine mmoja. Yese yuko hapa namuona, si bado anaitwa na Yese. Alafu kuna rafiki yangu mmoja nimemwona muda mrefu sana. Wewe unaniangalia hapo. Wewe hapo mrefu. Wewe hapo. Sijawahi kusikia sauti yako. Njoo. Na uzao mwingine mmoja. Kuna wewe. Na uzao mwingine mje wanne. Karibuni. Haraka haraka nawapa dakika 5 tu. Maana nimebakiza dakika 10 tu hapo.
Heri heri uliokombolewa na chanzo halisi, piga makofi mazuri, maana wote tumekombolewa, tuna raha. Sema raha. Kwa kuzingatia muda, hatua moja halisi, kianza na baba halisi na wote tunamtukuza chanzo halisi.
Nashukuru. Nimekuwa.
Heri uzao halisi. Nimejawa na furaha kubwa, niseme tu tumeleta rasmi kabisa leo utajirishoni moyo moja, heri waliokombolewa na chanzo halisi.
Tunaipokea kwa damu safi yako. Tunaipokea. Tunaipokea kwa damu safi nyeupe.
Na tumeleta matunda ya chanzo halisi.
Kwa ajili ya jambo hilo kubwa. Tumeleta matunda ya chanzo cha sauti, lakini pia tunataka kumpa baba halisi zawadi na mama halisi zawadi na wote anaofuatana nao, kuanzia huduma halisi ya uhai. Tunampa supu heri waliokombolewa leo, udhihirisho utimilifu na uaminifu. Wote tunawapa supu ya heri waliokombolewa leo, amani halisi na ubora halisi, Dokta uelewa halisi, heri utulivu wa amani, anaitwa utulivu bini amani. Piga makofi mazuri. Fahari halisi pia kumsahau. Wote wanapata supu ya heri waliokombolewa leo, ili kila anayekuja kuhudumiwa hapa akija atoke akiwa heri waliokombolewa. Lugha ibadilike, usemi ubadilike. Baba halisi, tunashukuru.
Ubarikiwe sana.
Naomba nitoe
Imekuwa.
makofi mazuri na vigelegele. Heri waliokombolewa imetimia.
Imekuwa.
Na kuna zawadi zingine zinakuja. Naomba wateketeza sauti mara moja pale kwenye sauti kuchukua hizo zawadi, alafu mlete hapa zote, tukimbie mara moja. Piga makofi mazuri.
Wakati wanafanya hivyo, sawa sawa.
Heri uliokombolewa na Chanzo Halisi, baba halisi na mama halisi. Sasa hivi naitwa utulivu wa moyo.
Sawa.
Nambariki Chanzo Halisi kwamba heri waliokombolewa na Chanzo Halisi leo wamekuja nyumbani kwa baba yao.
Imekuwa.
Nambariki mno Chanzo Halisi.
Asante. Nimefurahi kumuona huyu mwanangu aliniendesha sijui miaka mingapi iliyopita.
Heri mliokombolewa na Chanzo Halisi. Namshukuru sana Chanzo Halisi, lakini pia kupitia chanzo cha sauti. Kwa kweli kwanza mmependeza. Kila mmoja ananukia harufu ya ukombozi. Najua mnayo mengi ya kusema, lakini zaidi ni ukombozi.
Nimekuwa. Nashukuru sana. Sawa kabisa.
Heri, heri mliokombolewa.
Heri. Heri.
Kwa kweli leo Baba Halisi nina furaha kubwa sana.
Ubarikiwe sana.
Na hii furaha siwezi nikaiongea.
Na mimi nimekuona.
Na uhakika tutaifanyia kazi.
Ubarikiwe sana. Asante sana. Jamani, hawa ni heri, heri, hawa ni heri, hawa ni heri.
Baba Halisi, kwa kutimiza.
Naam.
Wale kituo ambacho kilifunguliwa kilizaliwa kwa sauti kupitia Star TV.
Sawa.
Nyumba nzima walikombolewa.
Sawa.
Na wamekuwa wakiendesha ibada kila lango kama la leo.
Sawa. Nashukuru sana.
Sasa nimekuja na baba wa nyumba ambaye ndiyo kiongozi.
wapo hapa Wasimame ni wao.
Simama, msimamishe. Anaona sana.
Okay. Sawa. Sawa. Nimewaona. Nimewaona. Heri. Kuna kitu amefanya, kuna ndizi moja sijui wanahitaji hiyo. Sijaiona muda mrefu sana. Hebu inyanyue ile pale. Aise. Leo heri. Kuna ndizi moja niiona Brazil, leo nimeiona hapa. Kwa kweli hawa ni heri waliokombolewa.
Amani, amani. Wape mkono hiyo nyumba ambao wamekombolewa kupitia Star TV kwa niaba yangu wote. Nenda muonyeshe, wape mkono pale. Ya? Sawa. Nashukuru. Sasa na dakika 5 tu kwanza za kuinua heri wakati jamii nzima inaona. Naomba msimame wote sasa. Halafu na wao watakuja niwape zawadi ya kifamilia wote. Lakini kabla ya hapo naomba kwanza tuinue heri waliokombolewa na Chanzo Halisi ionekane kila mahali. Sawa, naomba kila mmoja shukuru kushiriki ibada ya leo. Shukuru tafadhali. Chanzo Halisi, chanzo cha mema na mazuri, ninakutukuza mno, ninakubariki na kuinua kwa jinsi ulivyo mwema, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, matendo yako ni makuu, baraka zako za ajabu, unastahili kuabudiwa kwa kuwa ni wewe umetufikisha hapa kwa damu safi na nyeupe Yesu. Wote sasa tunainua shukurani kwa kuwa tumekuwa heri, na tunainua hicho kituo kionekane kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, kionekane Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Ulaya walituletea wokovu na Amerika pia walituletea wokovu. Leo rasmi ni nini? Ni ukombozi. Kwa hiyo magharibi kilichotoka ni nini? Ni wokovu. Sasa mashariki halisi inatoka ukombozi halisi kuelekea huko kila mahali. Na ukombozi huu sio wa mtu, maana mtu umeona hawezi kumkomboa mwingine, bali ni Chanzo Halisi amekuja kutukomboa. Kwa nini? Kwa sauti yake. Haya, shukuru na mimi. Sema Chanzo Halisi kwa sauti ya upendo nzuri kabisa. Chanzo Halisi, chanzo cha mema na mazuri. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni wewe ambaye umetufikisha mahali hapa. Tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya kituo cha heri waliokombolewa na Chanzo Halisi ambacho kimeletwa mahali hapa Tajirishoni. Tumekipokea kwa damu safi na nyeupe. Leo rasmi tunakiinua kionekane kwenye jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, kionekane kwa weupe, weusi na weupe wote na wekundu, kionekane Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika. Kituo hiki kipokelewe kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila nyumba. Kituo hiki cha Chanzo Halisi ambaye ndiye aliyekuja kutukomboa kwa sauti yake kipokelewe kwenye makabila yote, koo zote, lugha zote, jamaa zote, kila mahali kwa damu safi na nyeupe. Kila kusanyiko, kila mahali wamepokea ukombozi wa Chanzo Halisi kwa damu safi nyeupe. Tumekombolewa na Chanzo Halisi na sisi ni heri kwa damu safi nyeupe. Hatuangamii tena. Tuliokombolewa na aliyetukomboa sisi sote tuko hai. Hosea 13:14 anasema nitawakomboeni na nguvu za kaburi. Isaya 35:10 anasema na hao waliofika moyo mmoja, huzuni na kuugua vimewakimbia, wamebaki na nini? Na furaha na kicheko. Basi naomba sasa niwapatie zawadi. Karibuni huku. Ikifika muda uliokusudiwa, naona mesha kapa.